Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu hii ya Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumefika hapa katika mji huu wa Hedaru katika wilaya hii ya Same mkoani Kilimanjaro. Lakini katika bahati kubwa ambazo kwamba tumezipata ni kumkuta mwanachuoni mkubwa Sheikh Ahmad Ibn Isa Ibn Uthmani wa Baruti. Kwanza Sheikh Ahmad, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Naam, Sheikh Ahmad, tumekutembelea leo na hivi sasa dunia inakutazama kwa sababu wewe umekuwa ni maarufu ndani ya hii wilaya na mkoa huu pamoja na Tanzania kwa ujumla, lakini watu hawafahamu Sheikh Ahmad kwamba hii riziki yako ya ilmu umeipatia wapi. Bila shaka watafurahi sana. Mimi nakufahamu, lakini bila shaka wapenzi watazamaji wanapenda wafahamu wewe hii riziki ya ilmu umeipatia patia wapi, alau kwa ufupi. Karibu, fanya tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'du. Nashukuru kwa swala lako zuri.
Naam.
Mimi kama ulivyosema, jina langu naitwa Ahmad
Mashaallah.
ibn Isa bin Uthman bin Baruti. Kwa ufupi, elimu yangu nilianza kwa mzee wangu hapa hapa Hedaru, Sheikh Isa bin Uthman Baruti.
Naam. Naam. Mashaallah.
Babangu mzazi yeye pia asili yake alichukua elimu Tanga kwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Kwa hiyo kwa ujumla hapa alikuwa pana tawi la Sheikh Muhammad bin Ayubu ambalo Sheikh Muhammad Ayubu ndio aliliasisi hapa.
Mashaallah. Allahu.
Kwa hiyo akafundisha
Wanataka sauti kidogo watu waipate vizuri live. Naam.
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 Sheikh Isa akafundisha katika jumla ambayo alikuwa wamekuja kusoma hapa ni mufti wa Tanzania.
Mashaallah.
Alikuja kuanzia kusoma elimu yake katika huu mji wa Hedaru hapa. Sasa kwa kifupi, mzee wangu ndiye mimi alianza kunifundisha tukiwa na Sheikh Yusuf Kidago, ndio tumeanza alifu kwake, wakati tuko na mufti ndio katuanzisha alifu, tukaendelea mpaka hapo alipojalia kunifikisha, akaona ni vyema nisiendelee kukaa katika mazingira haya.
Naam.
Aliponiona na jitihada nzuri, akaona ngoja akanipeleka katika chuo kile ambacho alichosomea kule kule, huenda nikashawishika nikawa nimejiendeleza zaidi. Kwa hiyo lillahi alhamdu, nikapokelewa vizuri. Baadaye nikakabidhiwa kwa Sheikh Muhammad Bakari ambaye kipindi hicho alikuwa ni naibu mudir wa Shamsia. Basi nikakaa pale kiasi ulivyoja, ikawa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani akawa ameanzisha chuo kingine kinachoitwa Shamsul Maarifi.
Mashaallah.
Basi hapo nazo tukajiendeleza hapo kwa ujumla kiasi ambacho nimekaa Tanga katika kupata elimu ya Sheikh Muhammad Ayubu ni miaka 13, 12 takriban. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho elimu yangu nimechukua Tanga kwa Sheikh Muhammad Sheikh Ayubu, na baadaye nikawa nimekwenda katika kufanya kazi katika taasisi za BAKWATA mwaka 2005.
Mashaallah.
Nikafilika kueleza kule nyuma, ni mwaka 1993 Januari ndio nilikwenda Tanga. Kipindi hicho mpaka 2005 ndio nikaondoka Tanga kuelekea katika mji wa Rufiji.
Mashaallah.
Kule kulikuwa kuna taasisi ya BAKWATA ya shuleni pale, mimi nikawa nasomesha lugha ya Kiarabu pamoja na Islamic knowledge. Kule nako nimekaa kwa muda wa miaka 13 takriban, lakini bado elimu ya Sheikh Muhammad Ayubu kule nikawa ndio ni mahala pake naifanyia kazi. Walillahi alhamdu, katika mji wa Utete Rufiji kule tukawa tumeweka darasa hizi, tukawa tumemtangaza Sheikh Muhammad Ayubu elimu yake kule, tukasomesha, tumeacha athari. Vitabu vya Sheikh Muhammad Ayubu vinasomwa sana kule katika mji wa Utete Rufiji kule.
Mashaallah. Mashaallah. Tayib, tayib.
Kwa hiyo baadaye ndio nikaamua kurudi rasmi nyumbani baada ya kushauriana na mufti wa Tanzania. Baada akanishauri kwamba ni vizuri tuanzishe kituo kinachoitwa Darul Maarif hapa Hedaru. Kwa hiyo sasa hivi hapa ndio tuko katika kituo hichi tumekianzisha hapa, akaja kukiasisi mufti wa Tanzania, lakini ilmu tunayosoma ni ile ile ya Sheikh Muhammad bin Ayub.
Asante, asante.
Sheikh Ahmad, bila shaka sasa hata mimi nataka kujua.